Mwaka mpya wa masomo nchini Nigeria umeanza mwezi huu wa Septemba, lakini zaidi ya shule 600 bado zimefungwa kutokana na visa vya utekaji nyara kutoka kwa makundi yenye silaha nchini humo. Umoja wa Mataifa umesema Nigeria ina idadi kubwa zaidi ya watoto wasiohudhuria masomo na kwamba inaendelea kuongezeka. Kwenye mji mdogo wa Sobo kusini mwa jimbo la Kaduna, kundi la wanafunzi limekusanyika pamoja kutokana na ghasia zinazoendelea. Wengi wa wanafunzi hao walifika kwenye kambi maalum ya hifadhi wakiandamana na wazazi Novemba mwaka uliopita baada ya kutoroka makwao kutokana na ghasia. Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi pamoja na Utamaduni maarufu kama UNESCO limesema zaidi ya wanafunzi milioni 20 wa Nigeria hawapo mashuleni, ikiwa ongezeko la milioni 2 kulinganishwa na utafiti wa Mei mwaka jana. Hata hivyo, serikali ya Nigeria imekanusha takwimu hizo ikisema kwamba hali imeimarishwa wakati ufadhili wa sekta ya elimu ukiongozwa. Wanamgambo wanaoshukiwa kuwa ni kundi la Boko Haram wamewaua kwa risasi wakulima 11 kusini mashariki mwa Niger. 9 kati yao ni kutoka Niger na wawili kutoka Nigeria. Meya Isa Bonga wa mji jirani na mahali pa shambulio lilipotokea alithibitisha hilo jana Jumatano, ambapo ameiambia AFP kwamba wakulima 11 waliuawa kwa kupigwa risasi Jumanne na wapiganaji wa Boko Haram umbali wa kilomita 7 kutoka mji wa Tomal. Meya huyo amesema waathirika hao walikuwa wameenda kukata kuni msituni katika mji huo unaopatikana katika jimbo la Darfur karibu na bonde la Ziwa Chadi, eneo muhimu kijeshi ambako mipaka ya nchi nne ambazo ni Cameroon, Chadi, Niger na Nigeria inakutana. Boko Haram na hasimu wake kundi la Islamic State in West Africa Province ISWAP waliweka ngome za katika visiwa vingi vidogo katika bonde kubwa la Ziwa Chadi.